Karibu katika sehemu ya 11 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa mwa riwaya hii. Mtunzi wa riwaya hii anaitwa Xavier E. Luoga, anapatikana kwa nambari za simu 0672 4939 94. Hii ni simulizi kutoka Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743 2175 23. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Karibu. Hii ni sehemu ya 11 ya riwaya hii inakwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Karibu. Oh, sawa sawa. Sawa Epifania. Kuna lolote pia ambalo labda unahisi inaweza kuwa sababu ya mume wako kuwa hivyo? Aliniuliza swali la mwisho na nikampa majibu kwamba ninahisi tu sababu kubwa ni kumpotezea mtoto wake wa kwanza, lakini halikuwa kusudi langu, bali ilikuwa ni mipango ya Mungu. Nikwambie kitu Epifania, mwanamke ni mtu ambaye anajitahidi sana kujibebea yeye matatizo yake, lakini pia matatizo ya mtu mwingine. Mwanamke anachukuliwa ni mtu wa aina mbili na jinsia ya kiume. Kwanza, anaonekana kama mama. Hakuna mwanamke ambaye anaheshimika na mwanaume kama mama. Na ndio maana hata baadhi hudiriki hata kupachika majina na vyeo vya wazazi wao kwa wake zao ili tu wafanane na kuendana na mama zao. Utakuta pia wanaume wengine kabla ya kuoa lazima alinganishe mwanamke huyu anafanana vipi na mama yake au anatofautiana vipi na mama yake. Huo ni upande wa kwanza au upande wa mama wa mwanamke. Pili ni mwanamke kuchukuliwa kama mchanganyiko wa watu. Hapa utakuta dada, shangazi, mke na hata shemeji. Wanaume wengi huchanganya watu hawa na kuja kuhitimisha kwamba mwanamke si mtu wa kuaminika. Kwa maana muda huo huo anaweza akawa dada, dakika mbili mbele anakuwa mke, mara amekuwa anti, mara nani. Na hapa ndipo tulipo wanawake wengi. Ikumbuke kuwa mama si lazima uwe mtoto au la, mwanamke ni mama kwa asili. Unaweza hata ukamlea mume wako kama mtoto, ingawa sio watoto wadogo. Lengo la kukuambia haya yote Epifania ni kwamba nataka uwe mama kwa muda. Vumilia kwanza, nafanya mambo yako taratibu. Taratibu tu, jitahidi kupunguza kiburi, safari zisizo za lazima, na pia usichukie pale ambapo mume wako atakukosea, hapo atajifunza kitu. Ndoa nyingi huvunjika sana kwa kukosa uvumilivu. Hivyo vumilia sana Epifania. Yule mshauri alinieleza mengi sana. Kwa kweli Mungu alimbariki. Alikuwa anaongea vitu ambavyo niliona ni sahihi kwa asilimia zote. Nilirudi nyumbani na kujiona mtu mpya kabisa. Nilianza taratibu kuishi yale ambayo nilitoka kuambiwa na mwanamke mwenzangu. Nilipanga kumpenda mwanangu, kumpenda mdogo wangu na pia kumpenda mume wangu, hata kama wao hawatanipenda. Nia ilikuwa ni kuweka ndoa yangu sehemu salama. Ndugu zangu waandishi, nisiwachoshe sana na simulizi yangu. Najua mna majukumu mengi sana. Naomba nimalizie na matukio mawili ambayo ndio sababu kuu ya mimi kuwa muuaji. Ilikuwa ni mwaka 2029, mwaka mmoja nyuma kabla ya mwaka huu. Licha ya kuwa nilibadilika na kuwapenda wote, lakini bado wao hawakubadilika kwangu. Mdogo wangu aliendelea kunionyesha tu dharau na kejeli. Mume wangu alikuwa haeleweki kabisa, leo malaika, kesho anakuwa shetani. Basi nilikaa mwenyewe nikiwa nacheza na mwanangu siku hiyo, mlango ukabisha hodi na nikatoka kufungua geti la nje. Aliyekuja alikuwa ni yule yule mtu mbishi, katili, mtu ambaye nilimchukia sana. Sikutamani kabisa kumuona mtu yule, lakini leo alikuja kwa utofauti kabisa. Alitoka katika gari akiwa na bastola mkononi. Niliogopa sana. Nilitamani sana kutoa haja muda ule, lakini nikajikaza. Alinisogelea mtu yule na bastola yake hadi ndani. Alipofika akakutana ana kwa ana na mtoto wake. Alinisukumiza chini na nikaanguka. Akaenda hadi pale aliposimama mtoto wake, akamkumbatia na kumweka karibu yake. Epi, huu ni mchezo. Kwa nini hutaki kukubali kuwa umeshindwa? Aliongea hivyo na kisha kumbusu mtoto wake ambaye alikuwa na shangaa shangaa tu. Nilijua baada ya yote haya labda utakuwa umekwisha enda kwenu na kuniletea mtoto wangu, lakini wapi?
Unaendelea kuteseka tu eh? Kuna muda dhambi nafanya mimi, lakini nakuonea huruma wewe. Leo nimekuja kumchukua mwanangu. Aliongea tena na kumnyanyua Colin. Hapa nilijikuta tu nasimama na kumnyofoa mwanangu mikononi mwake. Alinisukuma tena na kuanguka chini hadi kuvunja meza ya kioo iliyokuwepo sehemu niliyoangukia. Damu zilianza kunitoka kichwani, lakini sikujua sehemu gani damu ile ilikuwa ikitokea. Sikuhisi maumivu kabisa. Nilipohitaji kuinuka sehemu ile, Dr. Fani alinionyeshea bastola na kunionya nisithubutu hata kidogo kuinuka. Alitoka na mwanangu ambaye sasa naye alikwisha kuangua kilio kizito kifuani mwake. Hakujali. Alipofika mlangoni aliacha kunionyeshea bastola na kuniambia maneno machache. Maneno machache ambayo ndiyo haya yameniweka mimi gerezani kwa mwezi mmoja sasa. Achana na mwanangu, umeshamlea inatosha, inatosha. Saizi ni zamu yangu kulea. Usinifuatilie kabisa. Nakumbuka nina picha na video zako zote zile tulizofanya upuuzi kipindi kile. Tafuteni mtoto wenu, mwanangu niachieni sasa. Na kama ulikuwa hujui, wasaliti wakubwa ni mdogo wako mwenyewe na huyo mume wako. Wamenifanyisha mimi kazi na wameshindwa kunipa ujira wangu. Sasa bora niondoke na kiumbe changu. Kama unataka kuamini hayo niyasemayo, nenda katika loji ya New Hope katika chumba namba 12. Utamkuta mume wako na mwanamke mwingine. Aliongea kwa hasira sana, aliyoyasema yaliniingia haswa. Kumbe nilikuwa katika mchezo na Mr. X ndio alimrubuni hata Dr. Fani anifanyie unyama ule. Nikabaki katika taharuki nisijue cha kufanya. Mambo mengi meusi yakawa yanapita kichwani mwangu haraka sana na kutoweka. Yaani linakuja hili na kuondoka. Dokta alipofika karibu na mlango wa kutokea, alinirushia bastola ndani na yeye kutoweka na mwanangu. Nilibaki ndani nikiwa bado nahisi kizunguzungu. Damu ilianza kulowanisha nywele zangu za kichwani. Bila shaka kuna sehemu kichwani nilikuwa nimechubuka. Nikiwa naendelea kuwaza kipi nifanye, pepo la kuomba kushuhudia mume wangu akinisaliti lilinijia. Nilikimbilia mle ndani kama kichaa, miguu ikihangaika nianzie wapi. Nilichukua kanga yangu na kuifunga kichwani ili nizuie damu isiendelee kutoka. Basi niliinama na kuiokota ile bastola ya Dr. Fani. Kipindi hicho alikuwa tayari amekwisha ondoka na mwanangu. Na kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe, siku hiyo ndio nilifanikiwa kushika chombo cha moto mikononi mwangu. Nilikuwa nikishuhudia tu watu wanavyofumaniana wakiwa na silaha, hasa kwenye Bongo Movie, na sasa leo nilikuwa natokewa na jambo kama lile. Nilihema kwa kasi na kufuta machozi. Nilivaa sura kikauzu sasa. Mume wangu na huyo malaya wake wote nawaua. Nilijisemea, utadhani nilijua kuwa mtu ni jambo rahisi kama nilivyosema. Kwa kuwa sehemu niliyoelekezwa haikuwa mbali sana na mtaa wetu, yaani mume wangu alikuwa anafanya unyama jirani kabisa, hatua kama 100 hivi kutoka nyumbani kwetu. Basi nilitoka kasi sana, bastora nikiificha ndani ya nguo yangu ya ndani. Sikujua hata kama niliwahi kujifunza jinsi ya kuitumia. Habari dada, naelekea chumba namba 12. Niliongea huko nikilazimisha tabasamu usoni mwangu. Nilikwisha fika kwenye ile loji. Dada yule wa mapokezi hakunijibu, badala yake aliinua mkonga wa simu na kutaka kupiga sehemu. No, hapana, ni surprise, haina haja ya kumwambia. Mimi ni dada yake. Najua yupo na wifi yangu huko. Nikifika mlangoni tu nitagonga, hata usijali. Niliongea hivyo kwa kuwa yule mdada wa mapokezi nilijua kabisa anapiga simu kwa mteja wake kumuuliza kama ana miadi na mtu yeyote. Pia nilijieleza kuwa mimi ni dada yake, kwa kuwa kama ningesema mimi ni mke wake, basi angegutuka kuwa naenda kufumania, na kwa kuwa kuna mwanamke mwingine tayari yupo naye chumbani. Basi dada yule wa mapokezi aliacha kupiga simu na kunielekeza upande ambao chumba hicho kilipatikana. Nilitembea polepole sana kujenga uaminifu kwa yule dada. Nilipoona ameniacha niende mwenyewe na yeye kurudi katika majukumu yake, niliongeza mwendo huku nikisali kwa Mungu Baba kuwa nimfume mume wangu akiwa kweli na mwanamke. Wakati natembea, nilihisi kabisa nipo na hali tofauti, kwani mwili ulianza kuisha nguvu polepole. Nilipofika katika kile chumba, nilisukuma kidogo, nikaona kimefungwa kabisa. Humo ndani, samahani kidogo, naomba niwape taarifa mara moja. Niliiga sauti ya yule mhudumu ili niweze kufunguliwa mlango. Kimya kikatanda, bila shaka hakuna aliyesikia.
Ama walisikia ila walitaka kurudia kusikia tena. Samahani, humo ndani, niliita tena na kisha kugonga mlango kwa vidole vyangu vinne vya kulia. Nilijikuta nipo na moyo mgumu sana siku hiyo. Hapo nikasikia sauti ya michakato ya miguu ikija kufungua. Nikakaa tayari, yani standby, ili akifungua tu basi na mimi nipitilize ndani. Nikaikagua na bastola yangu kama bado ilikuwa kiunoni mwangu. Nikahakikisha kuwa ipo salama. Nguo yangu ya ndani ilibana bastola hiyo vizuri bila hata kutikisika. Baada ya sekunde mlango ukafunguliwa. Alikuwa ni mwanaume mwenye sura ya mshangao sana. Nimefikaje? Alikuwa ni mume wangu, mume wa ndoa. Sikuwa na shida naye sana. Shida ilikuwa kwa huyo mwanamke aliyejiegesha na mume wa mtu bila hata chembe ya aibu. Nilimpiga kikumbo bila kutarajia na nikazama ndani ya chumba. Mungu wangu! Nilikutana uso kwa uso na mwanamke ambaye alikuwa uchi wa mnyama bila kujifunga chochote. Alikuwa ni mdogo wangu Vaileti. Vai huyu huyu ambaye alizaliwa mwaka wa pili baada yangu. Nilijikuta nashindwa kufanya lolote. Mikono yangu ikashika kichwa na nikahisi kinawaka moto. Nilijikuta napiga kelele kwa nguvu na kujirusha hadi chini. Nilijigonga tena karibu na ncha iliyotengeneza mpaka wa chumba na choo. Baada ya hapo kimya kikatanda tena. Nilizimia. Nilizimia ndugu zangu waandishi. Sasa hadi hapo huyo alikuwa ni mwanaume wa kubaki mzima kweli. Kweli jamani. Awe, bora nimekwisha mfyekelea mbali huko. Mwanaume wangu alikuwa anakera sana. Alibadilika na kuwa katili yeye mwenyewe. Ona sasa hadi anafanya mapenzi na mdogo wangu Vai, na sikujua kabisa walianza lini. Yaani kumbe alikuwa anaburuza nyumba nzima. Alikuwa akija kwangu asiporidhika naenda kwa mdogo wangu. Au ndio mchezo ule ule ambao Dr. Fani alinichezea, na walijifanya tu Dr. Fani anakuja kuoa mdogo wangu, kumbe alikuja kuzuga tu mjinga huyu. Epi sasa aliongea huku akilia. Kwa kweli aliyoshuhudia yalikuwa mazito mno. Alimwaga damu kwa kweli. Machozi yake hayakwenda bure. Aliongea sana na kutusema wanaume wote mle ndani katika kikao kile na waandishi wa habari. Kila mwanaume aliinamisha sura yake chini kwa majonzi ya aibu ambayo mwanaume mwenzetu ambaye kwa sasa ni marehemu aliiweka kwa mwanamke huyu. Ndani kukaloa sana kwa vilio. Wote tulikaa kimya, lakini Epi hakuwa kimya. Aliendelea kuwasema wanaume hadi pale moyo wake uliporidhika. Hakuonesha sasa kujutia kumuua mume wake. Alishaathirika kabisa kiakili. Aliongea huku anatokwa na machozi, machozi mazito mithili ya damu. Epi akaendelea kutupasha simulizi yake ya kweli, kumalizia sababu ya kwa nini alimuua mume wake. Alishazitoa sababu kedekede, lakini sasa alikuwa ukingoni kuhitimisha. Ndugu zangu waandishi, nilizinduka nipo nyumbani nikiwa katika chumba cha kulala. Nilikuwa vile vile kama nilivyoanguka mwanzo kule loji. Nilipoamka tu na kukumbuka tukio zima, nilianza kupiga kelele humo ndani bila kikomo. Nilitukana sana siku hiyo. Nilimtukana mume wangu bila kujali jinsia. Nilimtukana mdogo wangu hata kumtishia kumuua. Baada ya muda na matusi yangu kufika mbali, mume wangu Mr. X alikuja ndani nilipo. Alikuwa amevaa suti, utadhani kuna kikao alikuwa anakwenda. Aliingia akiwa amekunja sura sana. Hakujali hata hali yangu. Alichukua mkanda wa suruali yake na kuanza kunipiga. Alinipiga kila sehemu huku akiendelea kulalamika kwa nini namfuatilia maisha yake kiasi kile. Alinipiga sana kwa kweli siku hiyo. Lakini kama ningekuwa na mkanda mzima wa yale ambayo amenifanyia, basi angeshafungwa na mahakama ya haki za binadamu. Lakini sikutaka kumchelewesha, nilimuua mimi mwenyewe. Hakuna cha mahakama. Alipomaliza kunipiga hadi kuona inatosha, aliamua kunifungia mlango kwa nje na yeye kujiandaa kutoka. Sikukubali. Licha maumivu ya kichwa na mengine yaliyotokana na kipigo kile, bado nilikuwa na hamu ya kumfuatilia mume wangu. Nilitaka kujua anaenda wapi na mdogo wangu Vai alikuwa wapi muda ule. Nilijitahidi sana kufungua mlango hadi nikaweza. Usishindane na mwanamke bwana. Mwanamke ni nyumba. Sasa ananifungia mlango wakati nyumba hiyo huwa anaitumia mimi kila siku.
Nilifanikiwa kutoka. Nilitoka na sikuona mtu yeyote pale ndani. Gari la mume wangu ndio lilikuwa linaishia getini. Tena alitoka bila kufunga geti. Aliona usumbufu kutoka katika gari na kufunga geti. Nilitoka hadi nje hivyo hivyo na damu zikiwa zimetapakaa katika nguo yangu. Nilikimbia hadi ilipokata kona gari ile. Nikachukua bajaji na kulifuatilia hadi sehemu ambayo linaelekea. Liliposimama na mimi nilisimama. Mtindo wangu wa kuficha pesa katika sidiria ulinisaidia sana kulipia bajaji ile. Nililipa shilingi 3,000 hadi niliposhukia. Niliwaona wote wawili. Mdogo wangu Vai alishika mkono wa mume wangu. Hasira zilinipanda mara kadhaa na nikatamani kuwaua hapo hapo. Nilikagua kwa mara nyingine silaha yangu kama ipo, kisha nikasogea sehemu ambayo walikuwa wanaelekea. Kutoka walipoliacha gari, palikuwa na umbali wa hatua kadhaa hadi sehemu wanayokwenda. Kila mara walikuwa wanaangalia huku na huko kama kuna mtu anawafuatilia. Kwa kuwa nilishakuwa jambazi tayari, basi nilijua mbinu zote za kujificha. Hawakuniona. Mwishowe wakaingia mlango mmoja chakavu sana, nami nikaingia huko, japo nilikutana na wababe pale mlangoni. Muhuri, onesha muhuri wako, niliulizwa na mmoja wao, sura zikiwa kazini kweli kweli. Sikutaka kupoteza muda, kwani nilisikia humo ndani kuna kelele nyingi sana. Basi nikajua ni kasino la siri, na ili kuingia lazima uwe na muhuri maalum. Nikatoa noti moja 10,000 na kupitiliza ndani. Hakuendelea kunifuatilia, waliniacha nifanye kazi yangu. Laiti kama wangejua naenda kutoa uhai wa mtu, wangenisimamisha. Niliwalia target nzuri watuhumiwa wangu. Niliigusa tena ile bastola yangu na nikaona bado iko tayari kwa kazi. Niliwafuatilia taratibu. Nilipishana na watu kadhaa niliowapiga kikumbo na kunishangaa, kwani ilionyesha ni sehemu ya watu wazito kidogo, ingawa sehemu hiyo ilikuwa imejificha sana. Hapo nikagundua kuwa kweli nipo mchafu sana kuliko wote waliopo mle ndani. Nikawaza pia au hata wale walinzi pale getini waliniacha kwa kuwa walijua mimi ni mwanamke wa kujiuza. Niliona sawa tu, bora nionekane hivyo, lakini sikuacha upuuzi kama ule uendelee katika jamii. Mlango mwingine walipoingia Mr. X na mdogo wangu Vai ulikuwa tena na walinzi. Hapo hawakudai muhuri wala nini, lakini walinisimamisha tu. Ikabidi nisogee na kumnong'oneza mmoja wao sikioni. Mchumba, naenda kutoa huduma huko ndani. Niliongea kana kwamba nilikuwa ni mwanamke anayejiuza anakwenda kutoa huduma kwa mabosi. Kwa kuwa hata nyani kuna wakati huteleza kwenye miti mingi, walinzi wale walinipisha nipite na nikaingia ndani kabisa walikoingia Mr. X na mdogo wangu Vai. Katika chumba hicho ukiingia ndani upande wa mwanzoni kulikuwa na mbao mbao nyingi sana, bila shaka ziliwekwa ili kuficha maongezi yao. Ukisogea kidogo unakutana na sehemu kama ukumbi hivi mdogo. Hapo kulikuwa na mwanga hafifu sana, lakini ulikuwa na rangi tofauti tena nyingi. Hapo ndipo wanapofanyia vikao vyao. Nilijibanza kidogo kusikiliza maongezi yao, maongezi ambayo hayakuwa salama kwa upande wao. Walijiachia sana na kufanikiwa kutoa siri zao zote hadharani. Epi mimi nikajua kila kitu kuhusu watu wale. Jambo nililoshukuru, hawakuwa wawili kama nilivyowafuatilia, walikuwa watano. Walikuwa timu ambayo imekamilika. Watatu kati yao niliwafahamu. Alikuwa mwanamke mmoja ambaye ni mdogo wangu Vaileti. Wanaume wawili, kwa maana mmoja alikuwa ni mume wangu Mr. X na mwingine ni mshenzi Dr. Fani. Wawili wengine sikuwahi kuwatia machoni kabisa, lakini walikuwa ni mwanamke mmoja na mwingine mwanaume. Walikaa sana kwa starehe katika makochi, pombe zikiwachekea, na wakaendelea kumwaga siri zao. Kumbe mtembea bure si sawa na mkaa bure. Naam, hiyo ni sehemu ya 11 ya riwaya hii. Bado tupo na mwanadada Epifania akiwa mbele ya waandishi wa habari kuelezea mkasa uliopelekea kumuua mume wake, na hadi hii leo yupo gerezani na sasa anapata nafasi ya kueleza yaliyomkuta mbele ya waandishi wa habari. Tuendelee kufuatilia mkasa ndani ya riwaya hii katika sehemu ya 12.